Ya kwanza tunatembea na somo ambalo linasema fahamu Mungu ni Mungu wa marejesho, na tumejifunza vitu vingi sana toka siku ya kwanza. Lakini jana nilikufundisha kwa habari ya umuhimu wa sadaka unapotafuta kurejesha vitu ambavyo adui aliviiba kwa namna moja ama nyingine. Na nilikuambia hivi, sadaka ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakibeba kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kukipeleka kwenye eneo ambalo linaitwa madhabahu, na pale kwenye madhabahu akiwa na imani kabisa kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna Mungu atakayepokea ile sadaka, bila kujali madhabahu gani unaenda kuitoa sadaka. Na ndio maana nikakwambia baba zetu walitoa sadaka kwa miungu kwenye mawe, kwenye miti, kwenye mito na maeneo mbalimbali, lakini walitamka maneno ya kuomba na sisi tutakaozaliwa kwenye ukoo wa kwao tuungamanishwe na zile ibada. Na ni kweli zile ibada zimetufanya mateka wa ibada za kwao. Maana leo tuko makanisani, lakini wengi hatuwezi kuishinda dhambi kirahisi kwa sababu ya sadaka zilizotolewa na baba zetu. Nikakwambia hivi, siku zote sadaka imebeba majibu. Lazima upokee majibu ya sadaka unayoitoa. Baba zetu walipopeleka sadaka kwenye mawe, waliomba wakasema, wanaomba mizimu itulinde, mizimu itusaidie kuishi. Na ndicho kilichotokea. Leo kuna watu wengi wamenasa. Chanzo kikuu ni sadaka zilizotolewa zikawa uhalali, zikawa na vibali vya kutushikilia. Kuna vitu hatupendi tuvifanye, kuna vitu hatupendi vitokee, lakini hatuwezi kushinda hivyo vitu. Nataka nikufundishe kwamba tumia nguvu za Mungu za kiroho zilizoko ndani yako ili uweze kuteka nguvu za adui wa kiroho wanaopambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutumia nguvu za kiroho ambazo ziko ndani yako, nguvu ambazo zitakusaidia kuteka roho zote za upinzani wa kiroho na wa kimwili juu ya maisha yako. Kristo apewe sifa. Jifunze kutumia nguvu za kiroho ambazo ziko ndani yako. Haleluya. Ili uweze kuteka. Mimi nasemaga hawa ni walinzi wa kichawi, makuhani wa kichawi kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa nini ninasema nguvu za kiroho zilizoko ndani yako? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa Bwana Yesu asifiwe, kwa mfano wetu na kwa sura ya kwetu. Halafu akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vipaavyo juu, vinavyotembea ardhini na kwenye maji. Bwana asifiwe. Vinavyoonekana na visivyoonekana. Ule mstari wa 28, Biblia inasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa nini ninasema tumia nguvu ya kiroho iliyoko ndani yako? Wakati wa kuumbwa kwa mwanadamu, alianza kwanza kuumbwa rohoni. Maana anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, lazima uwe na maswali. Basi sura ya Mungu ni ipi? Na mfano wa Mungu kwa mwanadamu ni upi?
Kristo apewe sifa. Sasa tunapoitafuta sura ya Mungu, ukienda kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 4, Biblia inasema Mungu ni roho. Amen. Mungu ni roho, sio mwili. Ndio maana sisi hapa Kayenze tunamsema Mungu. Ukienda Mwanza Kiseke wanamsema Mungu. Ukienda Shinyanga wanamsema Mungu. Ukienda Marekani wanamsema Mungu. Ukienda China wanamsema Mungu, kwa sababu yeye ni roho na yuko mahali pote. Kwa hiyo uwe na uhakika, uumbaji wa sura ya kwanza unahusisha uumbaji wa roho ya mwanadamu, na wakati huo hakukuwepo mwili. Bwana asifiwe. Mwili haupo. Ndio maana Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatengeneza roho ya mwanadamu pasipo mwili. Angalia wakati anaitengeneza roho, anasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, vinavyoonekana na visivyoonekana, akawabarikia roho. Kristo apewe sifa. Wakati anaumba roho, ndio aliachilia mamlaka ya kutawala. Hivyo basi, ili uweze kushinda vita ya kiroho inayopingana na maisha yako, lazima utumie nguvu hii ya uumbaji ambayo Mungu aliiachilia kwenye ulimwengu wa kiroho wakati anakuumba. Wakati huo mwili haupo. Bwana asifiwe. Hakukuwa na mwili, na inathibitisha kwenye sura ya pili ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mlio na Biblia ni sahihi, msije mkasema nasoma mistari yangu. Ndio maana wewe unatakiwa uwe na Biblia ufuatilie. Mlio na Biblia niko sawa? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu huyu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu kwenye damu na nyama uliumbwa peke yake, na roho ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho iliumbwa peke yake. Alafu baadaye Mungu akaichukua ile roho aliyoitengeneza kwenye sura ya kwanza akaileta kwenye mwili. Biblia inasema ghafla akatokea binadamu aliye na nafsi hai. Ndio akainuka mtu anaitwa Happy, Mariam, Suzana, Michael, wote wakiwa wana roho, wakiwa wana mwili. Lakini soma kwenye sura ya pili, kama utaona kuna sehemu yoyote Mungu alitamka kuachilia mamlaka ya kutawala. Sana alipomaliza kuwaumba, akawabeba, akawapeleka kwenye bustani ya Edeni, akawaambia mtailima na mtakula mazao ya bustani, na kuna matunda mengi humu mnaweza kula. Hakuna mamlaka yoyote ya kutawala ilitamkwa wakati Mungu anaumba ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo basi, ili ufaulu kwenye maisha ya damu na nyama, ni lazima ujue kutumia nguvu za kiroho ambazo ziko ndani yako ulizopewa siku ya kwanza wakati Mungu anamtengeneza mtu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini watu wengi wamefeli? Watu wengi hawako tayari kujifunza mambo ya kiroho. Watu wengi hawako tayari kukaa kwenye maisha ya kiroho. Wanatamani sana wapambane na vitu ambavyo Vinaonekana zaidi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Hawako tayari kuyatafuta mabadiliko ya kiroho kwanza, ili yale mabadiliko yalete mabadiliko ya kimwili. Sikiliza, kuna vitu vya kwako viliharibiwa rohoni. Shetani ni roho, sio mwili. Wakati baba zetu wanabeba sadaka wanakwenda kwenye makaburi, hakukuwa na mtu rasmi aliyeonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, bali kulikuwa na kaburi, bali kulikuwa na jiwe, wakaipeleka sadaka. Lakini uwe na uhakika, kwa imani waliokuwa nayo, kulikuwa na Mungu aliyejificha nyuma ya pazia, na ndio wametuharibia mfumo mzima wa maisha yetu leo. Kwa nini? Maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni, ndio yanakuja mwilini. Wakikuharibu rohoni, usitarajie kukaa sawa mwilini kama rohoni hakujarekebishwa. Usipoweza kutawala ulimwengu wa kiroho kimungu, uwe na uhakika utawala wa shetani kiroho kwenye ulimwengu wa kiroho utakuendesha kwenye maisha yako. Utakutaka uishi sawasawa na tabia za shetani. Lakini ukiujua ulimwengu wa roho, ukatumia nguvu za kiroho kuyatawala mambo, uwe na uhakika ya kwenye ulimwengu wa damu na nyama lazima yakae sawa. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Kitabu cha Nabii Danieli sura ile ya 6. Bwana asifiwe. Danieli sura ile ya 6. Isome kuanzia ule mstari wa 6. Biblia inasema, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu wote wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa na Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Bwana asifiwe. Utaendelea kusoma pale chini. Danieli, Biblia inasema ni mmoja wa watu waliochukuliwa uhamishoni kutoka Yuda wakaletwa Babeli. Ukianzia kwenye sura ya kwanza utaona Danieli hakuwa peke yake, alikuwa na wenzie kina Abednego, Shadrach na Meshach. Haleluya. Wakati tu wamefika kwenye sura ile ya kwanza, mfalme aliandaa pati kubwa sana, akawaalika wote na kina Danieli wakiwepo. Jamaa wakasema, hatutakula vyakula vya mfalme, ila sisi tutakula mtama na maji. Kwa nini? Hawakutaka kujinajisi na vyakula vya mfalme. Niliwafundisha juzi hatari ya kuua maisha ya kiroho iliyofichwa kwenye vyakula. Kwa hiyo wakakwepa kula kwenye meza ya mfalme, ikawasaidia kukaa na nguvu ya Mungu. Kina Abednego, Shadrach na Meshaki kwenye sura ya 4, wao walitupwaga kwenye tanuru la moto. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Na nafikiri kipindi hicho alikuwa anatawala Nebukadreza. Wao wakatumbukizwa kwenye tanuru la moto. Haleluya. Maisha yakasonga, walitoka kwa muujiza. Maisha yakaenda. Kuna jambo lilitokeaga kwa mfalme lililosababisha Daniel apewe nafasi kubwa ya uongozi katikati ya ufalme wa Dario. Majira haya alikuwa anatawala mfalme anayeitwa Dario. Kwa Danieli alipopewa cheo, ghafla Biblia inasema maamiri na wakuu wa wilaya na mawaziri wakakaa kikao. Kimsingi hawakufurahia lile jambo. Kwa hiyo walipokaa kikao wakapitisha sheria kwamba ndani ya Babeli asiwepo mtu yoyote atakayeomba kwa Mungu mwingine ila kwa miungu ya Dario ambayo wewe utaisimamisha. Kwa hiyo ndani ya siku 30 mfalme aweke sahihi kwenye maandiko kwamba watu wote lazima wapige goti kwa mfalme Dario na miungu ya Dario. Bwana asifiwe. Maandiko yalipopelekwa kwa Dario, Dario akayasaini, yakapita, ikawa sheria. Ni mfumo kama vile tulio nao sisi. Bunge linaketi linatunga sheria, inakuwa rasimu. Bwana asifiwe. Baadaye ile rasimu inapelekwa kwa rais, inapelekwaga kwanza judiciary, inaitwa nini? Mahakama. Bwana asifiwe. Mahakama wanaifafanua ile rasimu. Ikishafafanuliwa na mahakama, inakuja inapitishwa na bunge, halafu inapelekwa kwa rais. Rais akishaweka saini kaka, imekuwa nini? Inambana aliyepo na asiye. Unataka kuitii, hautaki kuitii, utaitii kwa sababu ni sheria iliyopitishwa kwenye zile ngazi zote na imeshasainiwa na rais. Kwa Dario na yeye akasaini sheria kwamba watu wote, haijalishi ni Waisraeli wametoka Yuda, lakini sharti watapiga goti kwa miungu ya Dario. Sheria ikapita. Biblia inasema kwenye mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kwamba maandiko yameshasainiwa na rais, akaikusanya nguvu yake ya kwenye ulimwengu wa kiroho, akatumia ile mamlaka aliyo nayo rohoni. Alipojua kwamba sheria imesainiwa, hakutaka kuitisha vikao. Bwana asifiwe. Hakutaka kutafuta watu wamsaidie. Hakuwatafuta kina Abednego na Shadrach waje wamsaidie. Alichojua kwamba mimi Danieli nina nguvu ya kiroho ndani yangu ambayo inaweza ikanisaidia kupita kwenye hili shimo la tundu la simba ambalo limewekwa mbele yangu kama mtego, kwamba Nisipoabudu kwa miungu ya Dario lazima nitupwe kwenye tundu la simba. Okay, sasa ninaitaka ile nguvu ya kimungu rohoni iliyoko ndani yangu idhihirishwe ndani ya ufalme wa Dario, ili ndani ya Uajemi wote wajue kabisa kwamba Daniel ana Mungu aliye hai na ndani yake ana nguvu ya kimungu iliyofichwa rohoni isiyoonekana kwenye damu na nyama. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipojua. Mwambie jirani yako alipojua. Ndiyo maana tuko hapa tunajifunza ili tupate kuelewa. Bwana asifiwe. Lakini kabla hujajua, hata ukikosea, Biblia inasema zama za ujinga Mungu alifanya kama haoni. Lakini unapokaa ukafundisha, ukaifahamu kweli, uwe na uhakika hiyo kweli itakuweka huru. Maana Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana ya kwamba basi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Danieli alipojua kwamba okay, sheria imesainiwa, sitakiwi kuomba ila kwa miungu ya Dario. Kumbuka yeye alikuwa ni mkuu juu ya maamiri, juu ya maliwali, juu ya wakuu wa wilaya na juu ya wakuu wa mikoa. Waga ninamfananisha kama vile na mifumo tulio nayo, unaweza ukasema alikuwa na nafasi kama ya waziri mkuu hivi. Bwana asifiwe. Kwamba yeye ndio msimamizi mkuu wa serikali. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana ndio ofa aliyopewa, ndio msimamizi mkuu wa serikali. Kwa hiyo alikuwa anaamka asubuhi 11 anafungua madirisha. Swala hakujificha chumbani ili watu wasijue kwamba anaomba kwa Mungu mwingine, sio kwa miungu ya Dario. Kwa hiyo akafungua madirisha. Biblia si ndivyo inavyosema? Akafungua na malango, afu akaanza, Baba, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutawala kwenye ufalme huu wa Dario, lakini uishivyo Mungu wa Israeli, ninajua umeniweka hapa Uajemi kwa sababu unalo kusudi la kujidhihirisha. Sasa basi ninaitaka nguvu yako ipitayo nguvu zote ishuke. Wewe ni Mungu unayeishi, kwa sababu mimi Danieli sitapiga goti kwa miungu ya Dario. Kumbuka kama alikuwa na nafasi kubwa, alikuwa na walinzi wa usalama wa taifa, si ndio? Getini kwake pale palikuwa panalindwa na maaskari kutoka ikulu. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna sheria. Alafu jamaa akafungua madirisha. Kwa hiyo walikuwa wanamsikia kila kitu anachokiomba. Amen. Akaomba, akaomba, akaingia bafuni akaoga. Reporting kazini saa 4 kamili, saa 2 kazini. Saa 2 ikifika anakwenda kazini, anasign, anaanza kupanga majukumu ya kazi. Bwana asifiwe. Kuna watu waga wakianza kuomba basi hawataki hata na kufanya kazi. Unajua mimi mme wangu usinibabaishe, nimeokoka, saizi naenda kanisani, siwezi kufanya hiyo kazi unayoniambia. Mwambie jirani yako acha ujinga. Kuna watu hawataki kabisa kufanya kazi, ila ukikutana nao, katibu, una buku ya karibu hapo unisaidie. Kuna watu wanasemaga hivi, mimi sifanyi kazi. Kwa nini? Hamna kazi. Hey, acha ujinga basi. Kazi iko kwenye akili yako. Bwana asifiwe. Kazi iko kwenye ufahamu wako. Unachokifahamu ndicho utakachokifanya. Ukishasema kazi zenyewe siku hizi hamna, hutakaa uzione. Kwa nini? Na mamacho naye ya kiroho si yamezibwa pa, hayaoni hata fursa. Kwa hiyo amekaa tu anasubiri aende akabomu kwa mtu mwingine, nisaidie. Yaani yeye kila siku nisaidie. We kiwete, una mikono, una miguu, mpaka tukusaidie. Danieli aliingia kazini akafanya kazi. Ilipofika saa ya chai, ni akili yako tu. Ilipofika saa ya chai saa 4, Biblia inasema mara tatu kwa siku. Badala ya kwenda kunywa chai, Danieli akawasha msafara mpaka nyumbani.
Alipofika nyumbani, wale majeda wanajua jamaa ameenda kunywa chai nyumbani, kumbe ana kazi rasmi. Akafungua madirisha, anajua kunywa chai ni dakika 30, hizi hizi zinanitosha kuitafuta nguvu ya kiroho iliyoko ndani yangu. Akaingia kwenye ulimwengu wa kiroho akasema, Baba, bado ninakuita, niko hapa, nataka nikuone, nimeacha kwenda kunywa chai, nimekuja kukutafuta wewe, unionekanie kwenye tundu la simba, nataka nikuone kwa nguvu yako. Sitaki vikao, sitaki majadiliano, sitaki kubishana, ninachotaka nione nguvu ya kwako iliyoko ndani yangu. Nusu saa ikaisha, akawasha msafara ofisini, akaenda kufanya kazi. Tata, panga kazi, piga mzigo, unatakiwa uende wizara fulani. Akaenda wizarani. Ikifika saa 7 ni saa ya kula chakula cha mchana, si eti eh? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa saa hii saa 7 wapi? Nyumbani. Akawasha msafara nyumbani, chakula nusu saa, piga maombi nusu saa, piga maombi, liitie jina la Bwana. Akaliitia jina la Bwana, akamwita Bwana ili amsaidie. Akalifuata tundu la simba kwenye ulimwengu wa kiroho, akalisemesha tundu la simba, akamwita Simba wa Yuda, akamwambia ninataka ushuke kwenye hilo tundu la simba ukanisaidie, ili wewe ujulikane katikati ya taifa la Uajemi. Bwana asifiwe. Biblia inasema akaomba mara ngapi? Maisha yalivyokwenda namna hiyo, wale usalama wa taifa wakaenda kwa bosi. Bosi, tuliweka sheria kwamba asiwepo mtu mwingine atakayeabudu kwa Mungu mwingine ila kwa Mungu wa kwako. Yule Danieli ambaye umemweka juu ya ufalme wako hakutii wewe, anaomba kwa miungu mingine. Sikiliza, swala la majibu ya kile unachomlilia Bwana hakiko mikononi mwako. Majibu ya mambo yako yako mikononi mwa Bwana. Yeye ndio anajua atafanyaje njia pasipo na njia. Lakini cha muhimu wewe ujue kwamba ndani yangu kuna nguvu ya ziada ambayo Mungu ameiweka ndani yangu inayoweza kunisaidia saa ninapita mahali fulani. Daniel akamwita Bwana bila kuchoka. Akamtafuta Bwana kwa viwango vya tofauti. Aliomba kwa namna ya tofauti. Saa ilipofika, Danieli akabebwa, akapelekwa kwenye tundu la simba. Mfalme anasema hivi, Danieli, mtu wa Mungu, unayemtumikia Mungu wako, Mungu unayemtumikia anaweza kukuponya na tundu la simba. Wakamkamata Danieli, wakamtupia kwenye simba wenye njaa. Pa! Sikusoma ile mistari ya chini. Biblia inasema Danieli alipotumbukia kwenye tundu la simba, hakuna simba alimdhuru wala hakupata jeraha lolote. Nani alishawahi kutumbukia kwenye shimo? Kwa bahati mbaya tu, hata kama unatembea alafu unajikwaa na mbele kuna shimo unajikuta umetumbukia, si lazima ujikwaruze kidogo hata hapa kwenye goti. Bwana asifiwe. Biblia inasema Danieli hakupata hata jeraha wakati anatumbukia kwenye tundu la simba. Kwa nini? Aliitumia nguvu ya kiroho iliyoko ndani yake kumwita Mungu amsaidie wakati wa tundu la simba. Ninafahamu tumejifunza mambo mengi sana yanayohusu maisha yetu ambayo yanaitaka nguvu iliyoko ndani yetu itumike kututoa hapo. Kuna watu mmenasa kwenye matundu ya kutokuolewa, ya kutokuoa kwa ndoa, ya kutokusoma, ya kutokuvuka kwenye mambo fulani fulani. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ndiyo majibu yako, ndiyo msaada wako. Niliwahi kusema mahali, sio swala la kuambiwa pokea kwa jina la Yesu, sio swala la kubandikiwa mikono kila siku. Usipojua kuitumia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako wewe binafsi, hutakaa usogee, hata kama ungeombewa na watumishi 100. Kristo apewe sifa. Hata kama ungeombewa kila siku mwaka mzima, hutakaa uvuke usipojua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako kwamba ndiyo msaada wako.
Kwa bidii. Pamoja na kwamba alikuwa na cheo, hakujali cheo alicho nacho, hakujali mamlaka aliyo nayo, hakujali nafasi aliyo nayo, hakujali uwaziri mkuu aliyokuwa nao, hakujali ukuu wa kila kitu alichobebeshwa. Alichojua, mimi ninamhitaji Mungu anisaidie kwenye tundu la simba. Kuna watu huwaga wanajiangalia statasi zao kwamba yani mimi mzuri namna hii nianze kuombaomba kweli? We, ungekuwa mzuri ungeteswa na mapepo ya uzinzi eh? Ungekuwa mzuri si ungekuwa mstaarabu sana? Ungekuwa mzuri ungeteswa na mapepo ya ulevi. Ungekuwa mzuri ungeteswa na mapepo ya usengenyaji. Kristo apewe sifa. Yaani mimi unajua hapa Kayenze ndo na hela, nikaanza kupiga piga kelele kama watoto wadogo eti kuombaomba. Sikiliza, ufalme wa Mungu unatekwa na walio na nguvu ya kiroho. Sio fedha zako, sio uzuri wako, sio cheo chako, sio nafasi ulio nayo. Mungu anautaka moyo wako ujue mamlaka iliyoko ndani yako aliyoiachilia wakati anakuumba katika roho, akakwambia ukatawale. Mungu anatamani kuona kwamba unatawala. Danieli alijipa mamlaka ya kutawala kwenye ulimwengu wa kiroho. Alipotawala kwenye ulimwengu wa kiroho, aliposhuka kwenye tundu la simba katika ulimwengu wa damu na nyama, wale simba Mungu alishusha nguvu itokayo juu ikakamata makanwa ya simba. Hakuna simba alimng'ata Danieli. Una mambo mangapi yaliyoharibu maisha yako? Mangapi? Una mambo mangapi yanayotesa watoto wako? Una mambo mangapi yanayotesa ndoa yako? Ukipata tatizo kidogo, kila siku simu kwa mchungaji, baba mchungaji, yani kwa kweli huku kwenye hii ndoa mi nitoke tu. Halafu Kristo apewe sifa. Una vitu vingapi vimekwama kwako? Danieli alipouona mkwamo wa tundu la simba, alivua cheo akaweka pembeni, akasema ninamtaka Bwana na nguvu zake. Akaingia kumtafuta Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Mbingu zikaacha kazi, zikashuka kumhudumia Danieli. Wewe ni Danieli wa leo utakayesababisha miungu ya kwenu iliyowaweka kwenye tundu la simba ikuachie kwa muujiza wa namna ya tofauti, kwa sababu utakaa kwenye kuitumia nguvu ya kiroho iliyoko ndani yako ili usababishe mabadiliko kwenye ukoo wa kwenu, kwenye kizazi cha kwenu, kwenye kanisa unaloabudu, mahali ambako unafanyia kazi, kwenye biashara yako. Mungu amekuweka hapo mahali kwa kusudi. Si kwamba Mungu hakujua kwamba anampeleka Danieli Uajemi ambako wana miungu ya kwao. Sikiliza nikwambie, hapo ulikowekwa Mungu anajua kabisa kwamba mahali hapo watu wanaabudu miungu ya koo za kwao, lakini Mungu amekuweka hapo ili wewe usababishe watu waseme hakika Mungu wa Danieli ndiye Mungu. Maana Danieli alilala na simba mpaka asubuhi, na mdomo umewekewa jiwe, akalala nao. Waga nawaambia watu hivi, wale simba walikuwa wanampetipeti tu. Mtumishi wa Mungu upendwae sana, ulale kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akalala kwa amani zote mpaka asubuhi. Hakuna simba alikwarua hata ukucha. Saa ngapi ulale na simba mpaka asubuhi wakuache salama? Inawezekana. Daniel alilala na simba na shimo limezibwa kwa jiwe, kwamba hamna hata pa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Danieli anashuka kwenye shimo, wale simba walimdaka, ndio maana hakujikwaa. Kwa nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Katika huyu vitu vyote vilifanyika. Biblia inasema Yesu ni Simba wa Yuda. Alikuwa tu kwenye Agano la Kale, hajadhihirishwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho alikuwepo. Kwa hiyo nguvu ya Simba wa Yuda iliacha kazi mbinguni. Kwa hiyo mbingu zinaanza kutumana, nani ashuke? Malaika Gabrieli, wewe ndio umebeba majibu. Lakini kwenye tundu la simba wakasema hapana, Gabrieli utaweza, subiri Simba wa Yuda ashuke aende akaseme na simba wenzie. Kwa hiyo Simba wa Yuda akashuka kwenye lile tundu la simba, akawaambia sikilizeni niwaambie, mimi ndio bosi wenu. Kuna mtumishi anakuja hapa, na anaposhuka hakikisheni anakuwa salama. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Hata ungepita kwenye mambo magumu kiasi gani, ninakwambia lazima utatoka salama. Danieli akalala na simba. Asubuhi mfalme anakuja kwenye tanuru, kwenye tundu la simba. Danieli, mtu wa Mungu, uko salama? Tena Danieli anajibu kwa ujasiri kabisa, niko hai. Mungu wangu ninayemwabudu na kumtumikia ameyafunga makanwa ya simba, kwa hiyo hawakuweza kunidhuru. Biblia inasema mfalme akasema, ondoweni jiwe. Wakaondoa lile jiwe, wakamtoa Danieli. Alafu mfalme akatoa amri kwamba wale waliomshtaki Danieli ndio watumbukie kwenye tundu la simba. Sikiliza, shimo walilochimba adui zako, ita nguvu ya Mungu ndani yako. Sikiliza, watu wengi tunafeli kwa sababu saa mashimo yakichimbwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu akakuletea vita kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na wewe unataka upigane kimwili, utafeli. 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 Kristo apewe sifa. Niliwahi kuwauliza watu, kwa mfano mtu amekutukana, okay, alipomaliza kukutukana ulibakia na gamba la tusi hapa mgongoni, kwamba ukitembea watu wanalisoma tusi mgongoni fulani kakutukana. Kristo apewe sifa. Danieli alipotolewa kwenye tundu la simba, wale jamaa, Biblia inasema tena kabla hawajatua chini, simba waliwadaka wakawavunja vunja mifupa yao. Kila ubaya uliotengenezwa juu ya maisha yako, jifunze kutumia nguvu ya kimungu ya kiroho iliyoko ndani yako ili kusaidie kuvuka. Acha kupigana kwa mdomo, acha kupigana kwa maneno. Tamani nguvu ya Mungu iliyofichwa katika ulimwengu wa kiroho ikupe mlango wa kutoka. Ukitoka kwa ushindi, kwa sababu Mungu ameingilia kati. Uwe na uhakika Mungu wako atatukuzwa katikati ya mataifa. Watu watasema hakika yule baba anamjua Mungu, hakika yule mama anamjua Mungu. Maana ndicho kilichotokea pale Uajemi. Dario anatangaza kuanzia leo ndani ya Uajemi watu wote watapiga magoti na kusujudu kwa Mungu wa Danieli. Danieli hakupigana kimwili, Danieli hakujifunza kuongea, bali alitumia nguvu ya kiroho iliyoko ndani yake akazitikisa mbingu. Mbingu zilipotikisika, Mungu akashuka akabadilisha mioyo ya watu. Kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako ili yawabadilishe watu. Maana Dario akatangaza, kuanzia leo ndani ya ufalme wangu lisibadilike neno, watu wote wapige goti na kusujudu kwa Mungu wa Danieli. Akaweka muhuri, akagonga na sahihi ya kwake. Kwa hiyo tayari ndani ya Uajemi sheria ikabadilika, lakini imebadilishwa na mtu. Haijalishi kwenu wanasujudu kwa miungu. Bwana asifiwe. Cha muhimu, usipigane kimwili, jifunze kutumia mamlaka ya kiroho. Kristo apewe sifa. Unaangalia tu mazingira, ukiona hapa Ninaruhusiwa kushauri, unaweza ukashauri, lakini jifunze kuomba sana. Kuna mambo hayatabadilika kwako. Kuna watu wanasema, unajua mimi sijui kuomba. Nani alizaliwa amevaa nguo? Bwana asifiwe. Kuna mtu aliwahi kuzaliwa amevaa nguo? Wote tulizaliwa tunafanana hivyo hivyo. Tulitoka kwenye matumbo ya mama zetu tukiwa hatuna kila kitu. Mtu anajifunza. Usiseme sifahamu kuomba. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasema nianzie wapi? Hapo hapo. Hapo hapo. Moja ndio inazaa mbili. Mbili ndio inazaa tatu. Tatu ndio inazaa. Huwezi kwenda 10 hujapita kwenye mtiririko wa namba. Usiseme wenzangu wakianza kuomba siwawezi kabisa. Hata wao walianzia kwenye sifuri, baadaye wakaenda kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikutie moyo, wewe sio mtu wa kawaida. Una nguvu ya kitofauti sana ndani yako inayoweza kukufanya uishi duniani kama mfalme. Bwana asifiwe. Unaweza kuishi kama mfalme. Haleluya. Kwa nini? Utapindua ufalme na falme. Utapindua madhabahu na madhabahu. Utasimama kwenye zamu yako kama Danieli. Danieli alikuwa peke yake. Uajemi nzima yote ikaabudu kwa Mungu wa Danieli. Unaweza kusimama kwa habari ya miungu ya kwenu kimungu kabisa, na ukaitumia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, ukasema Mungu, ninataka nikuone hapa, ninataka nikuone hapa. Ukaomba bila kukoma, ukaomba bila kuchoka, ukafanya kama Danieli. Wakati huo unaendelea kupambana na maisha, wakati huo unaendelea kuomba, omba bila kuchoka, fanya kazi bila kuchoka, omba bila kuchoka, fanya kazi bila kuchoka, uone kama Mungu hajaingilia kati. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kimsingi.